Ndo hili nyumba hii hapa moja washavunja, na hii eneo lote hili hapa, maeneo alovunja ndo haya. Hii na damu wamemvunjia. Nyumba hii hapa nyingine wamevunja. Yaani wamevunja bila taratibu zozote, wamekuja tu wamepiga nguzo. Nyumba nyingine hii hapa wamevunja. Nyumba hii hapa ndo wameilaza kabisa kwa hasira. Angalia vitu vyote, watu wako nje, vitu vyote vipo nje. Na mama amekaa hapa, maskini ya Mungu, hawana hata cha kuongea. Nyumba hizi zote wamevunja hizi, zote hizo wamevunja hizi, zote hizo wamevunja hizi. Na waliowavunjia wakina mama hawana hata uwezo wa kwenda kuzikomboa. Hizi zote hizo wamevunja, hizi zote hizo wamevunja. Nyumba kama hii hapa wamemtolea milango, kila kitu, madirisha, nini, vitu vyote wamevunja vyote. Unaona vitu vipo nje hivi. Wananchi ndo hapo, wengine wamekaa taharuki, hawajui wafanyeje. Hakuna nyumba inauma kama ile pale ya yule dada pale. Yaani ile ndo ameivunja kwa hasira, mpaka mwenyewe yule pale analia. Na mbaya zaidi wamemwibia na vitu, yaani wamemwibia kila kitu. Yaani wamemwibia, wamemvunjia, wamemwibia. Yaani hakuna hata kitu kimoja alichokiacha. Badala ya kuvunja bado wamemwibia. Yaani mama anauma, anajua hata afanyeje. Mwenyewe ndo kwanza kahamia juzi. Yaani ndo hivyo. Hana hata pa kufanya, maskini ya Mungu. Dada analia tu huyo hapo. Hajajua hata afanyeje. Wamechukua hadi vitu. Wamechukua hadi hela, wameingia ndani wamechukua hadi hela. Wamechukua hadi hela. Hizi kweli hizi taratibu za kibinadamu kweli. Wamechukua hadi hela. Ndio hivyo. Wananchi wanashangaa tu hapo.